Hii Kenya, shida ya Kenya ni moja. Umejua sasa hii ukienda kwa street uchukue chokora mwenye amezoea kukula mkate ozo, umlete kwa nyumba, umpeleke Karen, uanze kumpea pizza, pilau, chakula cha safi safi, huyo mtu one week amekufa. Kwa sababu gani? Hajazoea kukula hiyo chakula. Sasa hii Wajaluo wamekuwa wakirusha mawe nje. Sasa hii wamepewa minister of finance. Serikali wamepewa karibu nusu yote. Hao ndio wanafanya budget ya Kenya na hao ndio wana release pesa. Wengine tena wametoka nje ni machokora. Wanaogopa kula pizza. Nataka niseme hivi, kitu inafanya Wajaluo wasiwahi kuwa uongozi ya hii Kenya ni kitu moja. Hii tabia nilikuwa nafikiri tumeiwacha ushago, kumbe imefuata mpaka Nairobi. Mjaluo ako na wivu na vitu za mwenzake. Mjaluo ni mtu ambaye hata akiwa nyumbani na ng'ombe yako iendi kule shamba yake na ni brother yako, badala tu akuja kufuate muongee polepole, akuambie brother yangu, ng'ombe zako zimekula shamba yangu. Yeye ananyamaza. Ikifika usiku anachukua panga anaenda kwa nyumba ya ng'ombe, anakatakata mkia za ng'ombe. Hiyo ni wivu ya Wajaluo. Ndio kwa maana saa hii Opiyo Wandayi akiwa kwa kazi, Wajaluo wenye hawana kazi wanaona oh, huyo ndiye amebenefit kwa hiyo serikali, sisi hatuja benefit. My friend, nataka niwaambie, hasira zako zote za umaskini umeletea Raila. Hasira zako zote za umaskini umeletea nani? Umeletea Joe, umeletea sijui Minister of Finance. My friend, nataka niwaambie, unapata Mjaluo hapa Nairobi, mtu hana kazi. Mtu anaamka asubuhi anaenda na beta theater. Avieta inamkula hiyo hasira yote, anakimbia Jakarta. Wapi huyo Ruto? Wapi huyo Ruto? Wapi huyo Ruto? My friend, nataka niwaambie, tafuteni mahali pa kutoa stress, hata kama ni kwa busatu la ndogo, si kwa bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi natamani sana Ruto atoke kwa uongozi, lakini sina haki, sina nguvu ya kumtoa, na ndio kwa maana Kizungu inasema sina uwezo wa kumtoa. Kizungu inasema if you can't beat them, join them. My friend, mi nataka niseme hivi, hakuna kabila mbaya kwa hii serikali kama hii kabila inaitwa Kikuyu. Ikikuja kwa upande wa politics, hakuna kabila mbaya kama hii Kikuyu.
Rudia hiyo point.
Saa hii unasikia wanasema ati mtoto wao umeshikwa Vietnam, ati sijui Ruto apige simu. My friend, juzi hapa hata mwezi mmoja haijaisha, si Raila alikuwa amesimama AU chairman? Si Raila alikuwa amesimama AU? Ukitaka kujua Kikuyu ni nani, si Raila alikuwa amesimama AU? Raila kama angepita AU, angepiga tu simu moja Vietnam, huyo msichana alikuwa ashawachelewa. Na ndio kwa maana tulikuwa tunataka Raila kuwe chairman ya AU, lakini Wakikuyu walikuwa wamesimamisha Njoroge yao huko Addis Ababa. Saa hii sasa Njoroge wenu walipita, simpigie Njoroge apige simu Vietnam. Mi nataka niwaambie ukweli, kwa hii dunia ndio achieve, you have to risk. Na kama mtu amerisk ameshikwa, kwani waizi wangapi wanauliwa kila siku? Hati Kikuyu moja akiuliwa, ati sasa hiyo ni mbaya sana. My friend, mimi sina regret na Kikuyu. Na mimi nataka kusema hivi, ile shida yenye niko nayo kwa hii dunia yote, ile shida yenye niko nayo kwa hii dunia yote ni Kikuyu imenipea. Ile shida niko nayo yote ni Kikuyu wamenipea. Na saa hii Ruto amenirudisha kwa position yenye inafaa nikuwe tajiri. My friend, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, nilikuwa nakaa kama chokora. Saa hii unaweza ona. Na hii ni harufu tu ya serikali. Alafu saa hii mtu tena anasema ati Kalonzo atatoa Ruto. Kama Kalonzo Musyoka ndiye analinda serikali ya Ruto na umbwa. Wewe uko Jakarta unasema ati Kalonzo anataka kutoa Ruto. My friend, Wakenya wanatamani Ruto atoke, lakini hatuna uwezo ya kutoa Ruto. Na saa hii unapata saa hii Ruto hakuna mwenye anang'ang'ana naye. Saa hii umejua Ruto amesimama peke yake. Kwa sababu saa hii unasikia Mkisii anasema ati Kalonzo nani? Ati nani tosa 2027. Ule Mkisii Matiang'i. Ati Matiang'i tosa 2027. Na Matiang'i ako Germany anatengeneza pesa yake. Mwingine anasema Natembeya 2027, ati Natembeya tosha. Natembeya hata kurudia ugavana yake inampea stress halali. Wacheni kupea baba ya watu stress. Wewe huna mbegu ya uongozi. Ndio kwa maana uko Jacaranda unaongelesha microphone.
Unadanganya baba ya mtu ati yeye usimame president. Na wewe hata baba yako hakusimama prefect ya class 1. Mimi kama baba yangu amewahi kuwa hata prefect, ninge advise Ruto. Lakini juu baba yangu hakusimama hata prefect ya primary term 1, then siwezi support mtu. Mimi na support uongozi yenye iko. Umejua sisi kama Wajaluo tumepiga kura mara 6. Tumepigia Raila mara 5 Kenya namba 2. Tukamfuata mpaka Addis Ababa na ndege. Tukapiga kura namba 2. Saa hii sasa nimepewa nipige hapa namba 1. Na si nipige kura, nilinde tu tao na mawe. Raundi hata mimi pia nivae ile helmet ya tear gas ya polisi. Mimi ndio business community na rungu pale tao. Alafu tena Mjaluo ananiambia ati hiyo serikali mbaya. My friend, nataka niwaambie Ruto atatangazwa. Sasa kazi ya Mjaluo tu ni kidogo. Utaletewa tu kofia hapa ile ya tear gas uvae na upewe ile nini ya wanajeshi. Tunaenda tao kuresist wenye wanaharibu biashara yetu. Mimi raundi kama business community, my friend, mimi ndio naenda kuuza dawa ya mende sumu ya panya. Wakikuyu wameuza miaka mingi sana na hizo vitu hazikufi. Wacha sisi pia tuuze. Kwani Wakikuyu waliumbwa kuuza dawa ya mende sumu ya panya? My friend, raundi hata mimi pia wacha niende niuze dawa ya mende sumu ya panya. Sijua watu wanatoanga ujanja wapi. Ati mtu anauza dawa ya mende sumu ya panya mwezi 2 unamwona Probox. Kwani hiyo dawa inaleta profit gani? Kwani hiyo dawa inachukuliwa bure? Hata mimi wacha niuze hiyo dawa nione kama naweza nunua Probox. Time yenu ilishaisha. Saa hii ikifika 2027 kura inatangazwa kama leo. Sisi hatutapiga kura. Nyinyi muende mpige kura nyinyi wote hapa. Siombei Ruto kura. Nyinyi wote endeni mpigie, mnataka nani akuwe president? Na Matiang'i ama Kalonzo? Endeni mpigie Matiang'i yote ama Kalonzo. Alafu tuone nani atatangazwa. Mimi naye nangoja tu mwenye atatangazwa. Umejua sasa hivi mko Jacaranda mnaongelesha microphone na Ruto naye anachagua chairman ya IEBC. Na chairman ya IEBC automatically ni watu wawili, kama si Sudi ni Ole Nyangapuo. Kama si Sudi ni Ole Nyangapuo. Sasa niambie, ama Keter chukue hiyo. Ama Ole Sapit. Na Ole Sapit akishachukua tu hiyo. Ole Sapit akishatangazwa tu ni chairman wa IEBC. Ole Sapit. Raundi hakuna mwenye ajabu Ole Sapit na rungu. Kwa sababu hata Ole Sapit hakuna rungu. Ole Sapit ni Masai. Kwa hivyo Masai raundi mwenye anachapwa hakuna. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi nikimalizia.
Ama ukifinya hapo.
Saa hii nataka niseme hivi. William Samoei Ruto, mimi hata mkate iuzwe 10,000 na Raila anacheka, mimi niko sawa na hiyo uchumi. Mimi niko sawa na hiyo uchumi. Hiyo uchumi iendelee. Kwa sababu gani? Saa hii mnasema ati Kikuyu Kikuyu. Hata kuna wengine tunataka kutoa serikali. Tushajua ujanja yao. Unapata Kimani Ichung'wah, saa hii wanaenda Ruto mahali wakienda kwa matanga. Ruto anaongea vizuri, yake akisimamishwa, anaanza kutusi watu. Anataka kuharibia Ruto kura. Huyo tunaenda kufukuza. Ndindi Nyoro. Gen Z walitoka juzi kwa barabara. Wakasema Ruto must go. Walikuwa wanaandamana kwa nini? Kwa financial bill. Nani alikuwa committee, chairman committee ya kutengeneza hiyo financial bill? Si ni Ndindi Nyoro? Mbona hamkusema Ndindi Nyoro aende na mali yako yote? Mbona mnasema Ruto must go? Na Ruto hakuwa hapo. Tunajua ujanja wenu. Na raundi ikikuwa ngumu, mpaka yenu itakuwa Mai Mahiu. Kwenu ikuwe huku, kwetu ikuwe huku. Nairobi hatutaki maandamano. Maandamano ya mwisho Githurai 45 kwenda hivi. Ile side mufike nini Kiambu. Ruai hapo iko sawa. Ruaraka.
Wakang'ethe wakang'ethe wakakurie huko.